Habari mpenzi mtazamaji, kwa jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mchambuzi wa mambo ya maendeleo katika nchi hii ya Tanzania. Pia taaluma yangu ni mwandishi wa habari. Leo tunaanza katika uchambuzi wetu katika wilaya ambayo mimi naishi, katika wilaya ambayo mimi napatikana. Uchambuzi wa maendeleo ambao sehemu yoyote panapokuwa na maendeleo lazima kuwe na sababu za maendeleo kupatikana. Tunaanza kwa wilaya ya Kigamboni. Tumeona serikali namna gani inavyojitahidi kuimarisha na kuwezesha miundombinu na kila kitu, lakini katika yote, lakini kunakuwa na watu special ambao wanakuwa ni chachu ya maendeleo katika sehemu husika. Tukizungumzia Kigamboni, mdau mkubwa na ana jina na ni mtu maarufu, mdau mkubwa ambaye anaisaidia serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mdau, kwa wananchi wazalendo wenye nchi yao, kwenye wazalendo wenye uchungu na nchi yao, Bwana Abdul Kadir Skaba Scuba. Skaba Scuba jina limekuwa maarufu, lakini cha ajabu kumekuwa na baadhi ya watu wamekuwa wakilichafua jina lake kwa mitizamo yao. Watu wamekuwa wakitengeneza migogoro wakiamini kwamba huyu mtu ana huruma na watu, tukimtengenezea mgogoro tuna uwezo wa kumwachia. Nimejaribu kidogo kufanya habari nyingi sana za migogoro, na baada ya kufanya hizi habari za migogoro tulikuja kugundua vitu vingi sana, hususan tulikuwa tunafuatilia mambo ya migogoro ya ardhi. Tulipofuatilia katika Kigamboni tuligundua vitu vingi sana, tuliona kesi nyingi ambazo ziliweza kumuhusisha. Lakini katika kuchunguzi kuja kuangalia ndani yake, lazima unapofuatilia mambo ya migogoro kama mwandishi, unapofanya jambo fulani lazima ujiridhishe kwa mfumo wa document. Ukienda kwa huyu bwana unakuta document zote zipo. Hii natolea tu mfano. Maana jina lake limekuwa likichafuka, lakini kwa kuwa anayafanya mengi, na siku zote wanasema mti ambao wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Skaba Scuba anamsaidia Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la maendeleo. Kila kiongozi anayemteua katika wilaya ya Kigamboni, mimi nina imani kwamba wengi wao hawapendi kusema, lakini ubwana amekuwa akiwapa ushirikiano kwa chochote wanachotaka, amekuwa akiwasaidia. Tuangalie katika maeneo ama ardhi ambayo yeye binafsi anaimiliki. Katika ardhi ambayo yeye anaimiliki tunamzungumzia kwa sababu ni mdau kwanza. Huyu ni mdau, ni mdau wa maendeleo. Kwa lazima tumzungumzie. Ukiangalia katika maeneo ambayo anayamiliki yeye kama yeye, angalia vitega uchumi ambavyo vipo vinaisababishia nchi yetu kupata mafanikio makubwa. Angalia mpaka sasa hivi kuna jambo la bandari kavu Kigamboni. Yeye ndio mtu wa kwanza kuleta bandari kavu katika wilaya ya Kigamboni. Hebu jiangalie, huyu mtu amekuwa akimsapoti Rais Samia kwa kila nyanja. Chochote kinapokuwa na shida katika wilaya yetu ya Kigamboni, mtu yeyote bwana, kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, basi Skaba Scuba Abdul Kadir amekuwa ni mtu wa kwanza kupambania katika nchi hii, hususan kwa upande wa wilaya hii ya Kigamboni. Kuna watu juzi nilitoa klipu ndogo ya kueleza yale makubwa ambayo anafanya Skaba Scuba. Kipindi chetu ni mambo ya maendeleo. Watu waliniambia Skaba Scuba wewe kashakununua, Skaba Scuba amekupa sijui hivi na hivi hivi na hivi. Nikawaambia sijapatapo kumuona. Ninatembea kwa mguu, sina gari wala sina baskeli. Ningekuwa nimenunuliwa singenunua gari, ningekuwa nimenunua singekuwa na maisha mazuri. Sijawahi kukutana, ila kwenye uwazi tuzungumze uwazi. Kwa Skaba Scuba anafanya kazi kubwa ya kuweza kuisaidia nchi yetu. Anafanya kazi kubwa kuweza kuisaidia wilaya yetu ya Kigamboni, na anafanya kazi kubwa ya kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu Abdul Kadir, mimi ni cha kukusii tu, kwa Kigamboni tumeiona ni wilaya mpya na wilaya ambayo inakwenda kwa kasi. Najua minong'ono imekuwa ni mingi juu yako, lakini minong'ono ambayo kwa upande mwingine tuseme haina madhara sana. Kikubwa kwa kuwa upo uwe kwenda na maslahi mapana ya taifa. Najua wanaokuzunguka ni wananchi, mambo madogo mengi najua hayakufikii. Laiti kama ingekuwa na kufikia, neemani madogo madogo ungekuwa unaweza kuyatatua. Kwa hiyo nakupongeza ndugu Abdulkadir Skaba Scuba kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Endelea kumuunga mkono rais wetu kwa kiongozi yote anapokuja kwako, kama kuna jambo unaona hili una ushauri ama una jambo fulani, basi ndugu Abdulkadir Skaba Skuba, pambania hili jambo kwa tunakuamini. Na kwa title nyingine nasikia ni rais wa Waislamu Kigamboni. Nilisikia mtu anasema Abdulkadir Skaba Skuba ni rais wa Waislamu Kigamboni. Si hilo sitaki kulizungumzia sana huko, sitaki nizungumzie sana, ila mimi nazungumzia sana katika upande huu wa maendeleo. Kwa wilaya ya Kigamboni kwa sasa tumeona miaka miwili ambayo imeweza kupita, hii michache tu, hata kwenye miradi ya Mwenge tuliona rais namna gani Kigamboni alivyoweza kuwakilishwa vizuri na mkuu wa wilaya aliyetoka hivi karibuni kabla ya kuingia Bi Halima Bulembo. Alikuwepo Fatuma Almasi Nyangasa. Fatuma Almasi Nyangasa, miungo miwili Mwenge ulienda vizuri na ulifana. Yote ni kwa sababu gani? Wote jicho letu ni kuweza kuipambania wilaya ya Kigamboni. Lakini tukirudi nyuma, hawa nakutajia watu ambao wameweza kuipambania Kigamboni katika uongozi wa serikali, nikimaanisha wakuu wa wilaya, na tutawataja kidogo na wakuu wa mikoa ambao waliipa support kubwa sana Kigamboni. Sara Msafiri alijitahidi sana, na pamoja na Hashimu Mgandilwa alijitahidi sana. Kama eneo unavyoliona, pendekezo lilikuwa ni la Sara Msafiri na Naisi na Makonda, lile ambalo liko ofisi ya wilaya Kigamboni, walitoa ushauri bwana, hapa patafaa, ambapo Kigamboni lengo lilikuwa ni kuitanua Kigamboni. Kweli ofisi ya wilaya ipo, halmashauri ipo, ofisi ya CCM ipo, kituo cha polisi kikubwa kabisa Kigamboni kipo. Ni ushauri wa Makonda pamoja na Sara Msafiri ambao walifanya kazi kubwa na wakiongozwa kipindi hicho tukizungumzia na rais aliyepita Magufuli, lakini makamu wa rais wa kipindi hicho alikuwa ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kumbuka alishawahi kuja katika vikao kadhaa, kwa sababu ni moja ya chachu namba moja unapoona hivi Kigamboni inavyong'aa. Kwa hiyo kwa ufupi, wilaya ya Kigamboni tunapata viongozi ambao wana uweledi mkubwa, ni viongozi ambao wanapambania. Na tukija kwenye upande mwingine, hapa tunazungumzia tu wilaya, niko mwishoni katika kuhitimisha, tunazungumzia tu wilaya. Ndugu Makonda naye alijitahidi akalifanikisha jambo likakwenda, likafana, mambo yakaenda vizuri. Lakini kikubwa ambacho tunakuja level ya Kigamboni sasa hivi ni level ya kimataifa. Mipango ya rais wetu ni mipango mikubwa kuhusu Kigamboni. Mipango ni mikubwa, maana Kigamboni ndio mji pekee wenye nafasi kwa jiji la Dar es Salaam, ndio wilaya pekee yenye uwazi, yenye nafasi, yenye kila kitu. Kwa hiyo tunawaomba wadau mumuige mkono ndugu Skaba Skuba katika kuipambania wilaya ya Kigamboni. Abdulkadir Skaba Skuba anajitoa jasho lake, nguvu yake kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mutasema mimi si chao wa Skaba. Skaba anafanya kazi yake, Skaba anafanya majukumu yake, mimi ninampongeza. Wakipatikana wadau kama hawa, basi rais kiukweli atakuwa amepata wananchi wenye uzalendo, wananchi wenye kujitambua na wananchi wenye uelewa mkubwa. Sina maana kwa wengine hawana uelewa, hapana. Isipokuwa ndugu Abdulkadir Skaba Skuba tunampongeza. Naweza nikakuainishia tu vitu vichache ambavyo yeye binafsi ameweza kuvifanya ambavyo vinaonekana. Kwanza, miradi binafsi, kwa sababu lazima tuangalie miradi binafsi midogo midogo tu ile ambayo inaleta maendeleo katika taifa letu. Ukitoka tu feri, yani ukivuka tu Kigamboni, angalia fremu nyingi, asilimia kubwa ni za kwake. Maendeleo mengi ni ya kwake. Anajenga. Unajua mwekezaji anapokuja kuwekeza ana riski pesa yake, lakini yeye hakujali hicho kitu. Alijenga fremu, alijenga kila kitu. Leo hii fremu zimeshajaa, watu wapo, kwa maendeleo mengi ambayo yaliwezwa kujazwa. Kwa kumalizia tuseme tu kwamba tunazidi kumpa moyo ndugu Abdulkadir Skaba Skuba aendelee, aendelee, aendelee zaidi na aweze kufanikisha ili jambo liweze kwenda sawa. Kwa kumalizia niseme asante kwa kunisikiliza ndugu Abdulkadir Skaba Skuba, tunakupongeza japokuwa mimi naambiwa wewe umenipa mzigo mimi, hili nikusifie. Wewe ni shahidi na Mungu wako ni shahidi. Hakuna shilingi hata 100 niliyokula kutoka kwako wewe, ila nakupongeza kwa kazi kubwa unaoifanya. Naambiwa nimepewa pesa hapa nilipo, hata baskeli sina.
Unaona, sina maana kuzungumza maneno haya labda nicheke kidogo kwanza, maana watu wengine wanasema anazungumza maneno labda anataka apewe kitu fulani. Ukinipa alhamdulillah, nitashukuru kwa sababu unafanya mambo, mimi nakusifia, jambo linakwenda vizuri. Kwa niseme tu asante kwa kunitizama. Tutaendelea na episode nyingine kuzungumzia maendeleo haya ya Kigamboni. Niseme tu asante. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Usisahau kusubscribe, like na comment.